Jamani kwema.
Kwema.
Mambo yanakwenda.
Mungu anasaidia taratibu, mambo anajongea jongea.
Kwa nini taratibu?
Kwa sababu na mibanano mibanano mjini humu, mambo mengi si unajua. Da tabu tu.
Kwa upande wako hiyo kiwale, kwa upande wa baba na mwana.
Mi kwangu fresh, mi Madenge nimeshinda. Namshukuru Mungu.
Begi leo baba nini leo? Hebu ndio ile huwa naandikaga Baba na mwana Simba Sports Club 2023 2024 finali Madenge bingwa Ndondo Cup.
Unajua leo finali bwana. Leo finali. Yeah. Yeah. Ko kulikuwa na zawadi nilikuwa nimeweka humu. Hatimaye Mungu katu bless tumeshinda.
Ule kazadi gani?
Hiyo nitakwambia baadaye.
Anawaambia mwaka huu 5-5 yule shabiki wa Yanga yule.
Yule achana.
Sheti yenyewe alovaa fake.
Yeah.
Lakini ndio 5-5 kawanyoshea, anasema yeye anawasubiri akawachape.
Kawaida, 5-5 kawaida. Tunampongeza kwa ushindi wake. Yeah.
Kuna nyinyi mkikutana naye?
Sasa anatujua. Anatujua nadhani so ageni kwake. Kwa yeye mwenyewe anajua si shughuli yetu ni iko vipi. Yeah.
Kwa moto.
Jana mliona draw
Tumeiona jana.
African Football League.
Tumeona jana. Tumepangiwa bana na Al Ahly.
Tuliwataka.
Kweli tuliwataka kiukweli. Tuliwataka wao kwa sababu tuliona tukicheza naye yeye akitupa competition ambayo tutavuka pale, basi mbeleni tutaendelea kupambana nao. Japo mbeleni kuna Wydad bana. Si mchezo bana, hao watu ni wa moto, lakini tukishavuka hapa mwanzo basi huko mbele nadhani tutapambana nao na ubingwa tutachukua.
Mna uhakika kwamba mnakwenda kuvuka?
Kwa huyu tunavuka, japo siwezi kuongelea sana kwamba tutavuka ile uhakika, ila tunavuka, tutajitahidi, tunaomba Mungu kweli uongozi wetu ukae chini ufikirie tena, ufikirie mara tatu zaidi na mara tatu zaidi, kwa sababu hali ya Simba kwa sasa inajulikana. Tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kimataifa, wana experience kubwa. Kwa hiyo na hali ya timu tulivyoiona tunaiona. Kwa hiyo uongozi ukae chini vizuri, tunaenda kwenye kucheza na timu ambayo ni bingwa Afrika. Kwa hiyo tunaomba na uongozi, ubingwa tunauhitaji na sisi.
Baba na mwana vipi hapo? Al Ahly hawa hapo.
Mimi wale nilikuwa nahitaji sana kwa sababu ndo timu ambayo naipenda na wanatupa burudani. Yeah.
Yaani ulikuwa unawatamani.
Nawataka mpaka kesho. Yeah.
Unataka mpaka kesho, unajiamini sana kwamba unaiona mbovu au
Ile ni mbovu kwa sababu wabovu wale.
Al Ahly wabovu? Kivipi?
Sema wana bahati tuna makombe lakini wabovu. Yeah.
Ubovu wao uko wapi?
Yaani kuanzia kwenye yani sio nisemaje. Lakini wewe elewa tu mabovu.
Msimu huu Al Ahly hawana mabeki.
Yeah.
Mabeki ndo hawana. Usajili waliofanya wamefanya sana usajili wa mbele. Kwa hiyo mabeki hawana. Kwa hiyo hapo ndo tutakapowagongea hapo hapo. Na sisi msimu huu tumesajili sana watu wa mbele wote wana uwezo mkubwa. Kina Onana, kina Kramu, umeona? Kwa hiyo huku mawinga wa mbele kina Luis Jose Miquissone, natumai kama Miquissone ndo ataenda kuonyesha kwamba kwa nini alitoka pale akahamia Simba, akaja Simba. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha vizuri zaidi. Ubora wao nyuma hawana, mbele kidogo ndo wao wana watu. Na sisi nyuma tuna watu, mbele tuna watu. Hapo ndo tutakapokuwa tumewazidi.
Sawa, baba na mwana, ulikuwa umeanza kuzungumzia hapa kuhusiana na Ndondo Cup. Madenge FC mara ya pili mfululizo wanakuwa mabingwa. Kwanza nyie chama lenu lipi?
Mimi Madenge.
Bwana mimi kwa Kibangu.
Wewe? Kwa hapa huyu bingwa, wewe mshindi wa pili.
Bwana hao niliwapa kipaumbele ndugu zangu hao, wameniangusha Kibangu.
Kibango.
Ndio maana unajua ile begi humu kuna suti humu. Anasema tekee shinda hapa hiyo suti ataivaa. Kwa hiyo ndugu yangu hapa anafurahia, ndio maana begi kaling'ang'ania muda wote.
Ndio hamtaki kunionyesha.
Hiyo suti kuonyesha kesho akishavaa.
Tutakuonesha kesho tukivaa tukipendeza. Yeah, tutakuonesha.
Kwa wewe leo bingwa Madenge FC.
Mi bingwa nashukuru. Misimu miwili mfululizo, mwakani ikiwezekana tusishiriki kabisa. Yeah.
Muende wapi?
Maana hamna mpinzani. Maana tukishiriki tutachukua. Kwa naomba uongozi wa Madenge mwakani tusishiriki. Yeah.
Sawa, nini ambacho umekiona sana kilichokufurahisha ambayo ukasema ili chama la wana?
Yeah, Madenge wanacheza kitimu. Madenge, yani nilivyofika tu nikachagua Madenge kwa sababu wanacheza kitimu, yani nimewapenda sana, wanacheza mpira mzuri, yani na enjoy, yani mimi napenda vitu vizuri kama vile. Yeah.
Magoli ni mawili, lipi ambayo ilikuwa bora sana kwako?
Yeah, kwangu mimi yani goli ambalo nilitaabika ni la ule jezi namba 10 anajiita Paul Pogba. Kwa kweli mimi nishangaa mpaka nikataabika. Nampongeza, ni mchezaji mzuri na nimepata historia yake, ana miaka 10 kwenye Ndondo Cup. Mungu amjalie afike hata miaka 40 kwenye Ndondo Cup.
Ya Mungu ambless.
Miaka 40 kwenye Ndondo Cup, kwa nini usimuombee apate timu ligi kuu kule?
Sidhani miaka 10 bado yupo Ndondo Cup, nadhani atazeekea huko huko. Yeah.
Lakini unamfananisha kama mchezaji gani? Maana anasema anaupiga mwingi na mimi mwenyewe nimeshuhudia kweli anaubonda.
Yule namfananisha na Mzize, mchezaji wa Yanga. Yeah.
Kwa nini Mzize?
Si umri sawa, under 20. Yeah.
Kwa muona kwamba vipaji na mnahisi kabisa kuna haja ya viongozi kuja hapa kushuhudia vipaji.
Yeah, viongozi mechi kama hizi tunawaalika sana wajage. Kuna vipaji, yani kuna yule namba 7, kuna yule fullback, yani kuna wachezaji wengi wametufurahisha.
Dada umeongea fullback hapo.
Kwa mimi nimevutiwa nao, kwa uongozi wao unakuja kuokota okota humu, wachezaji wapo. Yeah.
Katika mechi ya leo kabisa kabisa nimemwona kuna dogo fulani amevaa jezi namba 12. Yule mtoto mpira anajua.
Madenge au Kibangu?
Kibangu mpira anajua. Kibangu amefungwa lakini yule mtoto mpira anajua. Kweli kuna haja kubwa sana ya uongozi kufika maeneo kama haya ili kuangalia vipaji vya watu. Na kuna timu ya nanio ya Madenge, kuna dogo fulani yuko namba 8 pale. Umeona anajua sana mpira. Na kuna mwingine alikuwa anacheza winga. Yaani nimeangalia mpira leo, nimeenjoy sana kuangalia hao watu. Vipaji vipo huku. Ya watu wasihangaike sana, vipaji huku vipo. Mpira Tanzania upo. Ndio leo nimekuja kushuhudia zaidi nikasema kweli Tanzania mpira upo.
Na tunaupenda.
Ya, na tunaupenda.
Sawa, ukiacha kwenda kwenye ligi kuu kule na ukija kwenye Ndondo Cup huku, burudani zao zinatofautianaje?
Yeah. Kwanza maandalizi, tuwapongeze wadhamini. Kwa kweli kuna burudani. Kwanza mimi mpaka sasa hivi nitakuwa nakuja kwenye Ndondo Cup. Mimi nilikuwa sifuatilii sana, lakini leo kuna kitu nimejifunza na kuna burudani nyingi. Yaani ukiachana kwenye pitch, nje ya pitch kulikuwa na mambo mengi. Kifupi tumeenjoy sana na sisi tunapenda mpira. Kwa mpira ndio starehe yetu, tutakuja. Yaani sasa hivi Ndondo Cup ikianza tena tutakuja tena.
Mwanzo mwisho.
Kwa sasa hivi mwanzo mwisho mtakuwepo huku.
Tutakuwepo.
Leo tumezungumza sana Kindondo Cup hapa. Niwatakie kila la heri. Au mlikuwa mna lingine?
Lingine tumpongeze mama. Unajua mama bwana anaupiga mwingi. Mama kila sehemu yupo. Yaani natamani ningepata hata wasaa wa kukaa chini kumfikiria mama zaidi, au ningepata wasaa wa kuwa karibu na mama nimwangalie vizuri zaidi. Mama, yani mama anaupiga mwingi kila sehemu kawekeza, kwenye michezo, kila sehemu anagusa kila aina ya mtu. Sababu kama huko kwenye michezo watu wengi walikuwa hawapati nafasi kujiona kwamba wao wanaweza au kuwakilisha vipaji wao sehemu hapo, lakini mama akalisimamia hili. Sasa hivi michezo ipo juu zaidi. Yaani michezo imekuwa na thamani kubwa sana. Pia nashukuru na wadhamini kama wanaodhamini michezo kama hivi. Tunafarijika, tunapata kwa kwenda siku za mapumziko. Yeah.
Yeah, yote kwa yote, na tunaomba baadhi ya mashabiki ambao wanatuchukulia labda sisi ni watu wa hivi,
Wa Yanga.
Yaani wanawachukuliaje kwamba nini?
sisi hatuna mambo mengi. Yeah, sisi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatuchukulia kwamba sisi tunaenda kwenye mechi za Yanga nyingi kuliko Simba. Sisi ni washabiki wa Simba na tunaipenda timu yetu. Mechi za Simba tupo, ila kwa yeyote ambaye anahisi sisi sio Simba, labda tunaomba jitokeze. Sisi tupo tayari kuonana naye na tuogopi wala nini, ila sisi ni Simba.
Na aseme kwamba sisi anafikiria labda si Yanga, ana vichunguzi vyovyote au ana kipi anataka kuongea zaidi, au yeye anakujaje kwetu kutuambia sisi ni mashabiki wa Yanga. Ajitokeze, awe wazi. Sio watu wanaongea pembeni pembeni kwenye mitandao. Hatutaki watu wa staili hiyo.
Mnahisi ni kwa nini labda wanawahisi ninyi ni mashabiki wa Yanga na si Simba kama ambavyo wengi tunawafahamu?
Yeah, unajua washabiki wengi wa Tanzania na hasa Simba na Yanga. Simba na Yanga ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki wanaweka uadui. Sisi ni mashabiki ambao tulikuja tukaipenda Simba na tukachagua mpira kwamba tunapenda Simba na mpira. Kwa Simba isipocheza sisi tunaangalia sehemu gani ya kwenda. Kama hivi leo umetuona tumekuja Ndondo Cup, kwa ni watu tunaopenda mpira. Kwa usije ukachukulia mpira kama vita. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi tunaogopa hata kutembea sasa, maana tunatishiwa
Kwa sababu gani?
Wametutishia.
na sisi tunaipenda timu yetu. Kwa yoyote anayetufikiria vibaya, sisi tupo tayari kuonana naye. Yeah.
Unataka tutafute hadi mabodyguard sasa, tutembee na mabodyguard kweli? Sababu kama jana tumeenda somewhere, sitaki kuizungumzia sana. Kuna baadhi ya watu wakatumia message kwamba bana, hapo eneo mliokuwepo sio zuri, kuna mashabiki wa Simba wengine wanaweza kaja kuwafanyia kitu kibaya, lakini nahisi sio jambo zuri zaidi, umeona. Na kuna wengine kwenye magrupu yao, kuna mmoja katuposti kaongelea vitu vibaya sana pale. Labda nimwambie tu kwamba mpira sio vita, na anachokifanya yeye ni sawa sana anampigia mbuzi gitaa. Mimi kama naona Madhaifu kwenye klabu yangu nitazungumza ukweli. Unajua ukweli utabaki kuwa ukweli. Alafu ukweli ni tiba ujue. Kwa sisi acha tuzungumze ukweli. Alafu namna na tunavyofikiria mpira ni namna tunaongea vitu ambavyo vipo sahihi. Kwa nini mtu anasema oh si ya mashabiki wa Yanga? Mshabiki wa Yanga unavaje jezi ya Simba? Jezi 40,000 ujue. Sasa hivi jezi nyingine zinauzwa mpaka 50,000 na kuna jezi zina logo hizi zile za blue zetu tulionunua zinauzwa bei ghali na sisi tunanunua na tuna mpaka singlet tunazo tunavaa majumbani mwetu za Simba zimetolewa tu juzi juzi.
50 ze blue tulonunua. Yeah.
Tunazo majumbani mwetu. Leo hii mtu anajitokeza tu asema mashabiki wa Yanga. Labda nimwambie tu hicho anachokifanya sio kitu kizuri. Atulie, angalie mpira, afikirie mpira, afikirie na timu yetu, asifikirie watu kama sisi. Yeah.
Kila la heri jamani, bila shaka sote tunafahamu soka ni burudani na si vita. Kwa hiyo kama mtu umechagua mwenyewe kwenda kutizama mbungi, basi uende, na maoni yanaruhusiwa, ila kila mmoja ana namna yake, lakini pia usivuke mipaka, si ndivyo?
Ndio.
Usimvunjie mtu heshima, ujue tu namna gani ambayo unatakiwa, hiki ambacho unatakiwa labda kuzungumza hapa, lakini hiki pengine hutakiwi kuzungumza. Kwa hiyo kama ninyi mnahisi mko katika njia ambayo ni sahihi, kila la heri.
Kuzungumza.
Kama mnahisi kuna vitu mnakosea, pia mnatakiwa mwachane navyo ili maisha mengine yaendelee.
Endelee.
Soka ni burudani, tuendelee kuenjoy au vipi?
Yeah, kweli kabisa.